To break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is power
There is power in the name of Jesus.
in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus.
In the name to break every chain, to break, to break,
To break every chain, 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 to break every
to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, to break, break, to break every chain, to break, to break. Kuna nguvu katika jina la Yesu, kuna nguvu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Nyosha tu mikono yako juu. Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, tunakiri kwa vinywa vyetu, kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu Mfalme. Wacha tukiri Bwana, kuna nguvu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Kuna nguvu Mfalme. Kuna nguvu katika jina lako Yesu.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Oh, kuvunja ngome, kuvunja, kuvunja,
Kuvunja ngome, kuvunja ngome,
kuvunja ngome, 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 kuvunja ngome, kuvunja ngome.
kuvunja ngome, kuvunja ngome, kuvunja ngome.
Endelea kulikiri jina la Yesu. Endelea kulikiri jina lake. Endelea kulikiri jina la Yesu. Endelea kulikiri jina lake Yesu. Endelea kulikiri jina lake Yesu. Endelea kulikiri jina lake Yesu. Yeah. I hear the chain is falling. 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 I hear the chain is falling.
I hear the chains falling.
I hear the chain is falling, it's falling.
I hear the chains falling.
I hear the chain is falling.
I hear the chains falling.
I hear the chain is falling.
I hear the chains falling.
I hear the chain is falling.
I hear the chains falling.
The chain, the chain. I hear the chain is falling.
I hear the chains falling.
It's falling. I hear the chain is falling, it's falling.
I hear the chains falling.
It's falling. I hear the chain is falling, it's falling.
I hear the chains falling.
Ongeza makofi kwa Mfalme. Wewe ni Bwana mabwana.
Mfalme wa wafalme, tunakupenda Yahweh.
Nyanyua kinywa chako, tamka: Mungu ketia mahali pa juu palipoinuka. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Bwana. Wewe ni Mungu usioshindwa. Mungu ketia mahali pa juu palipotukuka sana. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii, jioni yenye baraka, jioni yenye kuinuka tena ambayo umetupa kama zawadi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, tunaomba toba na rehema Bwana, pale ambapo tumenenda kinyume kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, hata kwa akili zetu Bwana. Wakati fulani tumeenda kwa kujitegemea sisi wenyewe binafsi, tukaacha mausia yako na maonyo yako. Bwana, tunaomba toba na rehema. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana. Tumesikia sauti nyingi siku ya leo tokea ilipokuchwa, sauti nyingine zikatujeruhi, sauti nyingine zikatukatisha tamaa, lakini Bwana tumekimbilia kwenye madhabahu yako ili kuisikia sauti yako, ili kusikia neno lako ambalo litatuongezea mwendo tena, litatuongezea hatua tena, litatuongezea spidi tena. Jehova Shama, wiki hii umetupa Bwana kusimama kwa ajili ya kibali cha fedha. Bwana wa mabwana, tunaomba Bwana, kila aina ya minyororo, kila aina ya mashambulizi ambayo adui ameachilia kwenye vipato vyetu, kwenye vyanzo vyetu vya kipato, hiyo minyororo ikaanguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tusaidie kutembea tena kwenye baraka yako, kutembea tena kwenye wingu lako. Tunasimama kinyume na kila aina ya maroho ya udhaifu, maroho ya ajali, maroho ya hatari, maroho ya mauti yaliyoachiliwa dhidi yetu ndani ya wiki hii. Tunaikamata wiki hii ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya kuinuliwa tena, ikawe ni wiki ambayo tunatembea kwenye kibali chako, ikawe ni wiki ambayo Bwana tutakumbukwa tena, tutaonekana tena pale mahali ambapo tulipokuwa hatuonekani, kwenye uchumi ambapo tulikuwa hatuonekani. Bwana tusaidie. Tunaomba kwa ajili ya mtumishi wako Dr. Eliona Kimaro pamoja na mchungaji Masai na pamoja na wale watu wengine 50 Bwana, ambao muda huu wanatutazama, ambao wako pale kwenye ile ardhi ya Israeli. Bwana, tunawafunika kwa damu yako ya thamani. Hatuchoki kuwataja asubuhi na jioni, maana na wao Bwana hawachoki kututaja kwenye kila kituo wanachopita, lazima wataje majina yetu. Jehova, tunaomba Mungu wafunike kwa damu yako ya thamani, tunawapatanisha na hali ya hewa ya pale. Jehova Shama, wingu lako likawe pamoja nao, kawafunike, ukawalinde, ukawasaidie tena. Na hata jioni hii Bwana, tunapoingia kwenye neno lako, tunajifunika kwenye damu yako ya thamani, damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu. Tunaomba kwa ajili ya wote wanaotusikiliza mahali mahali, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV online. Jehova, tunazigeuza kuwa madhabahu kamili. Uponyaji wako ukapenye mpaka huko, uponyaji ukapenye mpaka huko, ule uhuru wa kifedha, financial freedom ambayo unaiachilia ndani ya wiki hii Bwana, ikapenye mpaka huko, ikawainue mpaka huko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Amen.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu wewe uke sifa kitini pako wimbo imba wewe Ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu mtakatifu. Wewe ni niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu wewe mtakatifu. Wewe uketie Yesu, sifa zifike Yawe, wimbo wimbo ukawe Yawe, yeah. Imba wewe uketie Yesu, sifa zifike Yawe, wimbo ukawe ukawe manukato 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 manukato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halle, halle, halle. Manukato, manukato, manukato. Manukato, manukato, manukato.
Shangilie Bwana.
We bless your name, Jesus. We bless your name, Father. We bless your name, Jesus.
Ongeza makofi tena wakati ndugu zetu wa praise team wanarudi kukaa. Praise team, Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kazi njema na takatifu machoni mwa Bwana ambayo mmeifanya kwa jioni hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema ambao Mungu ameuachilia katikati ya maisha yetu, nafasi na kibali ambacho Mungu ametupa. Nikukaribishe na mgeukie jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umeona kuna umuhimu wa kuja moja kwa moja nyumbani mwa Bwana, lakini wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio pia karibu. Wewe ambaye unatutazama pia kwa njia ya TV online karibu pia, na Mungu akubariki mpaka huko ulipo. Uponyaji ambao Mungu anauachilia hapa kwenye hii madhabahu utakufuata mpaka huko ulipo. Lakini tutambue pia uwepo wa watumishi, Mchungaji Kurwa, Mwinjilisti Henry na Mwinjilisti Mbonea pia ambao tuko nao kwa jioni hii. Lakini baba yetu Mchungaji Dr. Eliona Kimaro na timu nzima ambao wanatufuatilia live pia, pamoja na ratiba yao ngumu walionayo ya maombi, lakini bado wanaendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana huko mliko. Neno la Mungu kwa jioni hii tunalipata kutoka kwenye kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana, Waraka wa tatu wa Yohana, ule mlango wa kwanza na mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mlango wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, kama vile roho yako ifanikiwavyo, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Alafu angalia kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Alafu tumalize na Mwanzo 39. Mwanzo 39 tukianza na ile 6. Tukianza na ile 4, Mwanzo 39:4. Yusufu akaona neema machoni pake. Yusufu akaona neema machoni pake. Yusufu akaona neema machoni pake. Tafsiri nyingine, Yusufu akaona kibali machoni pake. Akamtumikia naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Wala hakujua habari ya kitu chochote kilicho chake ila chakula alichokula tu. Tuombe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Sema nasi wakati huu, tuhudumie wakati huu. Tunatulia ili wewe ukaseme nasi, na vyote vitakavyofanyika kwa jioni hii, sifa na utukufu vikakurudie wewe, Mungu mwenye kuuisha tena, Mungu mwenye kuinua tena. Katika jina la Mungu Baba ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Alafu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupa tena, kwa ajili ya nafasi hii ya kurudi nyumbani mwake kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Tunaendelea kuwakaribisha pia wale wote wanayetusikiliza kwa njia ya redio, wanayetutazama kwa njia ya TV online. Kama una access ya kufika hapa, ni vizuri ukafika na kushirikiana na sisi kwa njia ya neno, lakini kwa njia ya maombi. Asubuhi tulipokea ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa eneo la mbali, lakini maeneo haya ya Dar es Salaam. Yeye alikuwa akitusikiliza kwa njia ya redio ile Ijumaa, ile Alhamisi tulivyoanza alitusikiliza Alhamisi, na Ijumaa alikuja kuungana na sisi mahali hapa. Anasema akiwa anatusikiliza kwa njia ya redio, muda ule tulipoanza kuruhusu muda wa maombi, tukiwa katika maombi, tulipotangaza asogee na ashike kile redio ambayo alikuwa anaisikiliza, yule mtu akasogea akaishika ile redio yake. Anasema wakati wa maombi, ghafla nguvu za Mungu zilimshukia, akaanguka pale sebleni ambapo alikuwa anatusikiliza. Sasa pale sebleni alipokuwa anatusikiliza, akaanza kuhangaika na manguvu ya giza yaliyokuwa ndani yake yakaanza kupiga kelele na kumtoka yule mtu. Sasa anasema pale nyumbani alikuwa na watoto tu. Watoto hawakujua nini kinaendelea, maana wamemuona dada ameanguka na anapata shida, anahangaika pale. Kwa hiyo watoto wakaanza kupiga kelele kwa watu ili watu waje wamsaidie. Kwa sababu hawakuelewa nini kinaendelea. Nataka niseme nini? Tunapokuja mahali hapa kuna nguvu, kwa sababu unaweza ukawa unatusikiliza hapo nyumbani sawa, lakini hapo ulipo shida yoyote itakayotokea inawezekana hao ulionao hapo wasikusaidie, maana hawajui chochote ambacho kinaendelea. Kwa Hiyo unapokuja mahali hapa kuna baraka mbele za Mungu, kwa sababu wahudumu ni wengi. Shida yoyote itakapotokea ni rahisi kwa wahudumu kukusaidia na hiyo shida ikaondoka kabisa. Tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema nguvu ya maombi, lakini tu wiki hii asubuhi tumeanza kichwa kingine cha kidogo kinachosema umuhimu wa kuombea kibali, umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha. Umuhimu wa kuombea kibali, umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha. Umuhimu wa kuombea kibali katika chanzo chako cha fedha. Tunaendelea kujifunza tokea siku ya kwanza ambayo tumeanza kujifunza juu ya habari ya kibali. Tulisema kibali ni neema ya kuonekana au ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Kama kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu na wanadamu, kwa maana Mungu anapoachilia kibali juu yako, na tunafahamu kwamba siku ile unazaliwa Mungu anaachilia kibali. Kwa hiyo tunazaliwa tukiwa na kibali. Kwa hiyo anachofanya adui, yeye adui atoi kibali, bali adui anashughulika na mwenye kibali ili kuharibu kibali cha mwenye kibali. Adui anachofanya ni kushughulika na mwenye kibali ili kuharibu kibali chako ambacho Mungu amekupa. Sasa kwa kuwa kibali ni kukubalika juu ya kile ambacho unakifanya, kama una huduma ndani yako ambayo Mungu ameweka, Mungu anaachilia kibali hiyo huduma ili unapoifanya kwa watu, watu waione hiyo huduma na ukubalike kwa wale watu ambao unawahudumia kupitia hiyo huduma ambayo umeibeba ndani yako. Kwa hiyo kibali cha kukubalika kinafanya hiyo huduma ikubalike. Na ile hali kadhalika, ukiwa na kazi kwenye ofisi yako, Mungu anapoweka kibali cha wewe ukae kwenye hiyo kazi ambayo Mungu amekupa, kile kibali kinachofanya kinakusaidia wewe kukubalika, kinakusaidia wewe kuonekana kwenye hiyo ofisi au kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Una biashara alikadhalika, kibali cha Mungu kinakufanya hiyo biashara yako ikubalike kwa watu, kwa sababu kibali ni neema. Biashara yako ikubalike, inakubalikaje? Inaonekana kwa watu, inaonekana kwa wateja. Kwa hiyo ni rahisi biashara inapokuwa na kibali, wateja kuja, kwa sababu wana hiyo biashara inakuwa inakubalika kwa hao watu ambao, kwa hao wateja ambao umewakusudia. Kwa hiyo kibali kinatufanya tukubalike katika maeneo yetu ya kazi. Kibali kinatufanya tukubalike katika maeneo yetu ya biashara. Kibali kinatufanya tukubalike katika maeneo yetu ya biashara. Kwa hiyo kibali ni muhimu sana, kwa sababu kinatufanya tukubalike. Kukubalika ndani yake kuna kuonekana. Kukubalika ndani yake kuna kutambulika kile ambacho wewe unakifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi tumeanza na kuombea kibali chetu katika eneo la fedha. Kibali katika eneo lako la fedha. Kibali katika eneo ambalo hilo eneo ndipo ambapo chanzo chako cha fedha kilipo, au vyanzo vyako vya fedha vilipo. Yawezekana una chanzo kimoja cha fedha, una vyanzo viwili vya fedha, una vyanzo vitatu vya fedha. Katika hizo vyanzo vya fedha ulivyo navyo, tunaposimama wiki hii kwenye madhabahu, tunamuomba Bwana ile neema ya wewe kukubalika kwenye hicho chanzo chako cha fedha, kwa sababu kupitia chanzo hicho ndipo maisha yako yanaenda. Kupitia chanzo hicho ndicho unapomtolea Mungu mafungu ya kumi. Kupitia chanzo hicho ndipo unawasomesha watu wengine, lakini kuna watu wengine wa familia yako pia ambao wanategemea chanzo hicho hicho cha fedha ambacho wewe ulicho nacho, ambacho wewe unakitegemea, ambacho wewe unakiangalia. Kwa Kwa hiyo hicho chanzo cha fedha ambacho wengine wanasoma kupitia chanzo hicho, tusiposimama na kukiombea, adui ni rahisi kupiga huo uchumi kwa namna moja au nyingine. Anapokivuruga hicho chanzo chako cha fedha, anakuwa ameondoa kibali cha fedha. Kwa hiyo anapoondoa kibali cha fedha, unakuwa hauonekani tena kwenye hiyo ofisi. Unapata pesa, lakini mwisho wa mwezi unapoipata hiyo pesa, tayari madeni yalishaingia. Kwa hiyo hiyo pesa haikai mkononi mwako, inapita moja kwa moja kwenye madeni. Kwa hiyo ile neema ya wewe kuendelea mbele kwenye maendeleo, ile neema ya kuwasaidia wadogo zako, kuwasaidia familia walioko kunyuma kupitia kile ambacho wewe unakifanya, inakuwa haipo. Na eneo ambalo lina mashambulizi katika maisha ya Wakristo, sisi ambaye tumemkiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, eneo ambalo adui anapambana nalo ni eneo ambalo tunategemea kupata fedha, au ni chanzo chako ambacho wewe unakitegemea hicho chanzo kikupe fedha. Kwa hiyo eneo la uchumi adui anapambana nalo kwa namna ambayo sio ya kawaida. Unaweza ukawa umeokoka sawa, na hapa sisi wengi ambao tumeokoka, eneo ambalo tunalisahau ni eneo la kushughulika na kuombea vyanzo vyetu vya mapato, vyanzo vyetu vya fedha. Kwa hiyo kile kitendo cha kusahau vyanzo vyetu vya fedha, adui ndipo anapata nafasi hapa na kuanza kushambulia. Ni rahisi mtu kuomba Mungu akusaidie katika eneo fulani, akusaidie katika ndoa, akusaidie katika familia, akusaidie upate mke mzuri, akusaidie upate mume mzuri, kwa kiwango ambacho unamwomba Mungu akusaidie katika maeneo hayo. Lakini katika eneo la uchumi tumelisahau pia. Tunaomba Mungu atufanyie deliverance katika maeneo mbalimbali, lakini maeneo yetu ya uchumi tumeyasahau. Mungu huyu ambaye anatupa deliverance katika maeneo mbalimbali ndiyo Mungu huyo huyo ambaye tukimwita anatusaidia katika maeneo yetu ya uchumi. Kwa hiyo asubuhi tulianza na kitu kimoja cha muhimu katika maisha yetu ya utumishi. Nikasema hebu tuangalie, tufanye tathmini. Fanya tathmini kiwango chako cha kunena kwa lugha, kiwango chako cha maisha ya wokovu na kiwango chako cha uchumi vinaendaje? Kiwango chako cha uchumi na kiwango chako cha maisha ya wokovu ni kiwango ambacho vinatakiwa kwenda pamoja. Lakini walokole wengi leo, waongofu wengi leo, tumefanikiwa katika eneo moja la kiroho zaidi, tumefanikiwa katika eneo moja la kunena kwa lugha, tumefanikiwa katika eneo moja la kukaa katika maombi ya muda mrefu. Lakini angalia mlokole huyo huyo katika eneo la kiuchumi, eneo lake la uchumi likoje? Mzee Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mambo gani? Ufanikiwe katika mambo yote. Mambo gani? Katika eneo la kiroho ufanikiwe, lakini katika eneo la kimwili ufanikiwe pia. Eneo la tatu, eneo la kiuchumi. Yaani kiwango cha mafanikio yako ya kiroho, kiwango cha mafanikio yako ya kimwili yanatakiwa yaende sambamba na kiwango chako cha kiuchumi. Yaani kusiwepo na kimoja ambacho kitakizidi kingine. Kiwango ambacho unaomba kwa muda mrefu, kiwango ambacho unanena kwa lugha kwa muda mrefu, ndicho kiwango chako cha uchumi kinatakiwa kuwepo hivyo hivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya maeneo matatu ni maeneo muhimu sana. Ufanikiwe katika mambo yote, ufanikiwe katika eneo la uchumi, fanikiwe katika eneo lako la kiroho, lakini unafanikiwa pia katika eneo lako la kimwili. Yaani katika eneo la kiroho mahusiano yako na Mungu lazima yawe vizuri, kwa sababu mafanikio yote ya kimwili ambayo tunayaona chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Lakini eneo la pili pia tufanikiwe katika eneo la kimwili, ufanikiwe katika mambo yote. Yaani kiwango chako cha kiroho kiende sambamba na mafanikio ya kimwili. Yaani ufanikiwe katika kuwa na afya njema. Adui asikushinde katika eneo la afya. Adui asikuvuruge katika eneo la afya. Maana ukifanikiwa kiroho, adui akaendelea kukuminya katika eneo la kiafya, ujue kuna mahali utafika hauwezi kufika kule ambapo Mungu anataka ufike. Lakini eneo la tatu, kwa kiwango unachofanikiwa kiroho, kiwango unachofanikiwa kimwili, Eneo la tatu, eneo la uchumi, unatakiwa ufanikiwe. Kwa hiyo maeneo haya yote yanaenda pamoja. Maeneo haya yote tunatakiwa kuyashughulikia pamoja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposhughulikia juu ya habari ya misingi iliyofunga maisha yetu, misingi ya vizazi iliyofunga maisha yetu, Mungu yule yule anayeshughulika kuhakikisha anabomoa kila aina ya misingi, ndio Mungu huyo huyo anayehakikisha anashughulikia pia na misingi ya fedha ambayo haijakaa vizuri, ambayo imekuzuia kwenye mahali fulani. Biblia tunayosoma kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 3 na mstari wa 16, tumeona kuna maeneo mawili muhimu. Biblia inasema kuna wingi wa siku katika mkono wa kulia, lakini utajiri na heshima umefungwa katika mkono wa kushoto. Kuna wingi wa siku katika mkono wetu wa kulia, lakini kuna utajiri na heshima katika mkono wa kushoto. Hapa Mungu anataka tufundishe nini katika maeneo haya? Kwenye Torati 28 unaona katika mafanikio ambayo anaongelea anasema tutafanikiwa katika kazi za mikono yetu. Kazi za mikono yetu ambayo tunafanya, Mungu kuna baraka. Yaani ukiwa hauna chochote cha kufanya ni ngumu kupata baraka. Lakini katika maeneo ambayo Mungu anatubariki ni kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya ndicho ambacho Mungu anatubarikia. Siku moja tukiwa na mchungaji Kimaro ofisini na mwinjilisti Andy, alikuja dada mmoja akasema kuna kipindi ambacho mchungaji alikuwa na seminar session maalum ya somo lilikuwa linaitwa ilikuwa ni ile development. Alikuwa akifundisha juu ya habari ya mafanikio ya development katika mambo mbalimbali ya kujitambua. Yule mtu anasema nilikuwa na safari katika eneo langu la kazi, lakini niliomba nisisafiri ili nishiriki katika ile semina mwanzo mwisho. Na aliposhiriki ile semina ilienda kwa wiki 3. Baada ya ile semina kuisha, yule mtu akasema nilipata maarifa ambayo yalinisaidia kwenda kufungua duka la hardware ambalo lilikuwa na thamani ya milioni 27 mtaji wake. Anasema kilichonifanya nifungue ni baada ya kupata yale maarifa. Na mchungaji wetu mara kadhaa amekuwa akitufundisha juu ya habari ya religious economy na akituhamasisha tufanye kazi. Kile ambacho unakipata hapa kikawe ni mtaji ambao utakusaidia katika eneo lako la kazi. Hichi ndicho ambacho Mungu anasema hapa. Mkono wako wa kulia kuna wingi wa usiku, lakini mkono wako wa kushoto kuna utajiri na heshima. Kwa hiyo utajiri umefungwa katika mikono yetu. Kwa hiyo kile ambacho unafanya ndipo ambapo Mungu anatubariki. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na kanisa la watu ambao hawafanyi kazi. Tunapofanya kazi ndipo ambapo Mungu anaachilia baraka katika maisha yetu. Angalia sasa kwenye kitabu cha Mwanzo 39, tunapoangalia ule mstari wa 4. Mstari wa 4 ambao tumeuanza, Biblia inasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka kuwa msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Yusufu ameuzwa na ndugu zake kwa Waishmael. Wale Waishmaeli wakaondoka naye. Waishmaeli ni wenyeji wa Midiani. Midiani ilikuwa pembezoni na Misri. Wale Waishmaeli hawafiki naye Midiani, wanafika Misri kwa Potifa, wanamuuza Yusufu pale. Wanapomuuza Yusufu, Potifa moja kwa moja anamuweka Yusufu kuwa houseboy au kijana mtumishi wa nyumbani. Kitendo cha Yusufu kufanyika au kuwa mtumishi wa nyumbani, ile inakuwa ni ajira ya kwanza ya Yusufu. Yusufu anapoingia nyumbani kwa Potifa, angalia cha kwanza ambacho Yusufu alikiona. Biblia inasema Yusufu akaona neema kutoka kwa Bwana.
Yaani akaona kibali cha Bwana ambacho Bwana alikiachilia kwa Yusufu kipo pamoja naye. Angalia, yule Potifa alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni jemedari, mtu mwenye nafasi katika serikali ya Misri. Lakini kitendo cha Yusufu kuingia katika ile nyumba yake, Potifa alipomfanya Yusufu kuwa mtumishi wake wa nyumbani, chochote ambacho Yusufu aligusa kilianza kubarikiwa. Potifa akaona mabadiliko yakitokea katika nyumba yake. Potifa alivyoona vile, akamwita Yusufu akamwambia, kuanzia leo, na wale watumishi wengine pale nyumbani, kuanzia leo ninaweka vitu vyangu vyote katika nyumba hii, ninaviweka chini ya mikono ya Yusufu, vitakuwa chini ya uangalizi wa Yusufu. Kilichomfanya yule Potifa atamke maneno haya ilikuwa ni nini? Aliona kitendo cha Yusufu kuingia nyumbani mwake, baraka zikaanza kuonekana kwa Potifa. Katika eneo lake la kazi baraka zikaanza kuonekana. Katika nyumba yake baraka zikaanza kuonekana, na zile baraka zikaenda mpaka shambani kwa Potifa. Kile alichokifanya Yusufu kupitia mikono yake kilibarikiwa. Kile alichokifanya Yusufu kupitia mikono yake kilibarikiwa. Hebu angalia ule mstari wa 5. Angalia ule mstari wa 5. Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba yake na katika shamba. Kuna wingi wa siku katika mkono wa kulia, lakini utajiri na heshima vimefungwa katika mkono wa kushoto. Kwa hiyo unaona hapa sasa Potifa amemweka Yusufu awe msimamizi juu ya nyumba. Chochote ambacho alishika, maana mikono ni milango ya baraka. Kwenye mikono imebeba utajiri. Ili uchumi wetu tufanikiwe katika eneo la kiuchumi, lazima tujue kuiombea mikono yetu. Lazima tujue kuitamkia mikono yetu. Na katika eneo hili sisi walokole wengi hatuna maarifa juu ya hii siri kubwa ambayo imefichwa katika mikono. Na ndio maana ule upande mwingine wa adui, adui anashughulika na mikono yetu zaidi kuliko sisi tunavyoshughulika na mikono yetu, kwa sababu hatujui siri kubwa iliyopo kwenye mikono yetu. Adui anapotaka kuvuruga uchumi wako, akimbilii kupiga katika eneo lako la kazi, akimbilii kupiga katika eneo lako la biashara. Anachoshughulika nacho ni mikono yako. Anaifunga hiyo mikono. Anajua akifunga mikono yako amefunga uchumi wote. Anapambana na mikono ya mtu, maana kwenye mikono ya mtu ndipo uchumi wa mtu ulipo. Kwenye mikono ya mtu ndipo baraka za mtu zilipo. Ili uweze kufanikiwa, inategemea mikono yako. Inategemea mikono yako. Ndipo angawa ambacho alikiona huyu Potifa hapa, angalia, anaona baraka, anaona kuna vitu ambavyo nilikuwa sina kabla ya Yusufu kuingia. Lakini baada ya Yusufu kuingia kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea. Angalia ule mstari wa 6. Ule mstari wa 6. Biblia inasema akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Kwa nini anaacha vyote alivyokuwa navyo mikononi mwa Yusufu? Yaani vyote alivyokuwa akimiliki, mashamba aliyokuwa akimiliki, vitu vyote, iwe ni biashara aliyokuwa akimiliki, yote anaiacha mikononi mwa Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wingi wa utajiri katika mikono. Kwa hiyo aliona mikono ya Yusufu, kwenye ile mikono ya Yusufu sio mikono ya kawaida, maana chochote alichoshika Yusufu mbaraka ukaanza kuonekana. Chochote alichoshika Yusufu kikaanza kuongezeka. Chochote alichoshika Yusufu kikaanza kuzidi. Kwa hiyo akaona Yusufu kwa kuwa ameingia na mbaraka nyumbani mwake, basi vyote aviweke mikononi mwa Yusufu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Haleluya, haleluya. Yule jamaa Potifa, kumbuka yeye hakuwa Mwisraeli, yeye alikuwa ni Misri. Lakini angalia katika ulimwengu wa roho kuna indicator ambaye Ilipiga ndani yake, akaona hakika mtumwa huyu niliyekuwa naye ni mtofauti na wale watumwa wengine. Mtumishi huyu niliyekuwa naye hafanani na hawa. Potifa alikuwa ni akida. Akida ni jemedari wa kikosi cha jeshi. Akida nyuma yake alikuwa na wasimamizi wengi, alikuwa na walinzi wengi, alikuwa na watumishi wengi ambao muda wote walikuwa wakitumika nyumbani mwake. Lakini watumishi wote ambao walikuwa wakitumika nyumbani mwake alikuwa haoni baraka ambazo anaziona wakati huu baada ya Yusufu kuingia ndani nyumba yake. Kwa hiyo anapoona zile baraka anakabidhi vyote mikononi mwa Yusufu, kwa sababu alijua siri hii kwamba wingi wa siku upo kwenye mikono na wingi wa utajiri upo kwenye mikono. Kwa hiyo vyanzo vyake vya mapato vya yule akida, yule Potifa, vikaanza kubadilika, vikaanza kumletea pesa. Yusufu alipokuwa msimamizi wa nyumba akamwambia Yusufu, usiishie hapa tu, nenda mpaka shambani. Kwa nini? Shambani akida alikuwa analima, shambani akida alikuwa na mazao. Kwa hiyo alijua mkono wa Yusufu umebeba utajiri. Kwa hiyo akienda mpaka shambani akagusa vya shambani, nitapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo akaondoa mpaka, hautatumika tu nyumbani bali utatumika mpaka shambani kwangu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na unaona ule mbaraka ukaenda naye Yusufu pia, ukatoka nyumbani kwake akafanikiwa nyumbani, Potifa akafanikiwa nyumbani, lakini hakuishia tu kufanikiwa nyumbani, akafanikiwa pia shambani, kwa sababu aliyeshika, aliachilia, aliyempa kumiliki vile vitu, aliyempa kutawala vile vitu, mikono yake imebeba baraka, mikono yake imebeba kibali. Kwa hiyo unaona sasa familia ya Yakobo imemuuza Yusufu kwa kutokujua, na familia ya Yakobo imemuuza Yusufu, Yusufu ambaye alikuwa amebeba kibali. Na kesho asubuhi tutaangalia utofauti kati ya Yakobo na Yusufu. Yakobo ingawa alikuwa ni baba wa hao watoto 12, lakini Yakobo kuna aina ya kibali alichobeba cha familia. Yusufu kama mtoto kuna kibali ambacho alibeba kwa niaba ya familia ambacho asubuhi tutaangalia sana. Sasa kitendo cha Yakobo kutokuiatamia ile neema ambayo Mungu aliachilia kwa Yusufu, watoto wake wakamuuza Yusufu, ili walazimu kurudisha. Yani walipomuuza mwenye kibali, ili walazimu wao kuja kuingia utumwani kwa miaka 400 ili kuja kumpata tena Yusufu mwingine ambaye atarudi na kibali nyumbani kwao. Tunapompoteza mwenye kibali, tunapomuuza mwenye kibali, kinachofuata ni kuingia kwenye mateso, ni kuingia kwenye maumivu, ni kuingia kwenye utumwa. Ndicho ambacho kilitokea kwa familia hii ya Yakobo. Kwa kumuuza Yusufu ilibidi wamfuate Yusufu Misri. Kwa kumfuata Yusufu Misri ikabidi wao waingie katika maisha ya utumwa. Walipewa miaka 400, wakakaa miaka 400 ya utumwa. Lakini kwa kuwa hakuna aliyekuwa anafahamu hilo, wakaongezewa na ile miaka 30, wakakaa miaka 430. Gharama ya kumpoteza mwenye kibali mmoja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya habari ya kibali, kibali ni kitu cha kiroho. Tunatakiwa kukilinda kibali, tunatakiwa kutunza kibali katika chanzo chako cha pesa. Mungu amekuinua kukaa kwenye ofisi fulani, Mungu amekupa biashara. Ile neema ya Mungu kukupa hiyo biashara ambayo unaifanya, ile neema ya Mungu kukuinua kufanya kazi kwenye hiyo ofisi unafanya, yani kuingia kwenye hiyo ofisi, hiyo ni kibali tosha. Sasa hicho kibali ambacho Mungu amekuwezesha wewe kuingia nacho kwenye hiyo ofisi, kazi yako wewe ambayo unatakiwa kuifanya ni moja, ni kuombea hicho kibali ambacho Mungu amekupa kwenye hiyo ofisi, ili uendelee kuonekana tena, ili asiwepo mtu ambaye anaweza kuinuka na kukuzima kwenye hiyo ofisi, wala asiwepo mtu ambaye hatainuka na kukuzima kwenye hiyo biashara. Ndio wiki hii tunashughulika nacho, chanzo chako cha fedha ambacho Mungu amekupa, biashara kwenye hiyo ofisi, hicho chanzo tunasimama na kumlilia Bwana kwamba Bwana, nina chanzo cha fedha 1, 2, 3, nisaidie kulinda, nisaidie kubariki hivi vyanzo vya fedha, ili kile chanzo cha fedha ambacho Bwana amekupa uanze kuona matunda tena, uanze kuona mafanikio tena. Yawezekana kabisa hata mshahara ambao ulikuwa ukipata tu huo mshahara unaumalizia kwenye madeni, hauoni huo mshahara umemalizikaje. Unapata fedha nyingi sawa, unalipwa vizuri sawa, lakini kila ambacho unalipwa Mafanikio na maendeleo ulionayo hayaendani na kile kipato ambacho wewe unapata. Ujue kuna mahali ambapo adui amesimama ili kupambana na wewe kwenye hicho kibali. Lazima tumwambie adui, umeshika vyanzo vyetu vya fedha, inatosha sasa. Mwenye kibali amerudi mwenyewe na tunasimama hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama Yusufu aliingia kwa Potifa, akaanza kumnufaisha Potifa, acha na wewe kwenye hiyo biashara yako unapokanyaga tu, Bwana akunufaishe na Bwana akalete wateja, akalete mashariki, akalete magharibi, na watu wakaione ile neema ambayo Bwana ameiachilia kwako. Kama Yusufu alimbariki alipoingia kwa Potifa, Potifa akabarikiwa, na wewe kuingia kwako kwenye hiyo ofisi, wacha hiyo ofisi ikabarikiwe tena. Acha hiyo ofisi ikainuliwe kwa Yusufu mmoja ambaye yupo ndani ya hiyo nyumba. Washindi wanaoelewa hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Wapendwa katika Kristo, kuna wingi wa usiku katika mkono wa kulia na kuna wingi wa utajiri katika mkono wa kushoto. Tumegundua leo chochote tutakachoshika kupitia mikono hii hakitakufa. Kila aina ya roho ya mauti ambaye adui ameiachilia kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, ukipata mshahara adui anaingilia hapa katikati. Tunarudisha chochote cha kwako kilichoibiwa, tunarudisha, tunarudisha. Acha ule utajiri wa mkono wa kushoto ambao Bwana ameuachilia ukarudi tena. Haleluya! Tunatamani kiwango chako cha kunena kwa lugha kiende sambamba na kiwango chako cha uchumi. Kiwango chako cha uchumi kiende sambamba na kiwango chako cha kunena kwa lugha. Kiwango chako cha kusoma Biblia kiende sambamba na kiwango chako cha uchumi. Na hapa ndipo walokole wengi tumekamatwa hapa. Tumekamatwa hapa. Kuna vitu ambavyo tunapokwenda kwenye madhabahu ya Mungu tunafikiri Mungu anafanya tu hivi, alafu hivi hafanyi. Kwa hiyo tumefika mahali hatuwezi hata kuombea uchumi. Tumefika mahali tunasahau, tunashughulika na vitu vingine. Kwa kiwango ambacho Mungu anakutoa kwenye maagano ya ukoo, ndicho kiwango hicho hicho tunamwambia Mungu hapa, tuondoe kwenye kiwango hichi cha uchumi. Yawezekana kabisa tulikuwa na mentality fulani tukijua kwamba kitendo cha sisi kuwa walokole hatutakiwi kumiliki maduka, hatutakiwi kumiliki nyumba nzuri. Ni hapa hapa duniani ambapo Mungu ametuweka, ndipo ambapo tunatakiwa tumiliki tena, tunatakiwa tutawale tena. Haleluya, haleluya. Asubuhi niliwaambia usipoendesha gari zuri hapa, usitegemee mbinguni utaenda kuendesha. Usipovaa vizuri hapa, usitegemee huko utakwenda kuvaa. Mbinguni tunavaa vazi moja tu, ni joho tu basi. Kwa hiyo kama haupigilii dela hapa, haupigilii dela hapa, usifikiri huko utalikuta dela. Kwa hiyo vaa vizuri, unatakiwa uvae vizuri, unatakiwa uvae upendeze, maana hapa ndipo ambapo Jehova ametuweka tuvae, ndivyo ambapo Jehova ametuweka tumiliki. Kwa hiyo ule ulokole wa zamani wa kufikiri tukiokoka tunatakiwa kuwa maskini, hizo kuta tunaziangusha, tunaziangusha katika jina la Yesu. Wacha hizo kuta zikaanguke, zikaanguke. Yani dunia inapotafuta matajiri wa dunia, tuone na walokole wapo pale juu nao wanasoma. Yani tunapotafuta wamiliki wa sheli Tanzania, tuone na walokole. Tunapotafuta wenye maduka Kariakoo, tuone na walokole. Maana ulokole sio kwenda mbinguni tu peke yake, ni kuanza kumiliki hapa duniani. Wacha tukamiliki tena na mbinguni tukamiliki zaidi na zaidi. Washindi wanaonielewa hapa wangepiga makofi yanayoeleweka. Haleluya, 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 haleluya. Wacha wiki hii Bwana akakutendee kwenye uchumi wako, Bwana akakuinue tena, Bwana akakukumbuke tena pale ambapo adui alizika hiyo mikono yako. Haijalishi huyo mganga alishakufa, ipo neema ya kurejesha tena makaburi ya uchumi. Acha, yaachie, yaachie makaburi yote yaliyozika vyanzo vya fedha, yaachie. Hebu piga kelele, sema achia. Praise team chap chap. Praise team chap chap. Simama tu juu. Simama tu juu. Simama tu juu, simama tu juu. Tunakwenda kuombea mikono yetu.
Mikono yetu, ikiwa kuna kitu chochote ambacho mikono ilikuwa ikishika hicho kitu kinakufa, tunamwambia Bwana, mkono wa kushoto una wingi wa utajiri, mkono wa kulia una wingi wa siku. Bado Bwana, utajiri ambao unauachilia umeufungamanisha kwenye mkono wa kushoto, huo utajiri tutaendelea kuishi nao hapa, maana mkono wa kulia upo wingi wa siku. Adui anapotaka kuharibu siku za mtu za kuishi hapa duniani, anakamata mkono wa kulia. Adui anapotaka kuharibu uchumi wa mtu hapa, anashughulika na mkono wa kushoto. Karibu Presi.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana, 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 Baba unatawala, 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 Baba unatawala, unatawala, wewe ni Bwana, Mfalme, wewe ni Bwana, Mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo niko mahali hapa Bwana. Bwana, wewe unanijua, wewe unanijua, wewe unajua uchumi wangu Bwana, uchumi wangu Bwana, uchumi wangu Bwana. Bwana Yesu, ninaomba Bwana toba na rehema pale ambapo nimefanya biashara kinyume na mapenzi yako, kinyume na mapenzi yako, pale ambapo Bwana sikufahamu kwamba utajiri huko kwenye mikono yangu, wingi wa siku upo kwenye mikono yangu, heshima ipo kwenye mikono yangu. Ni rehemu Bwana, ni rehemu mimi, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kila eneo nililokamatwa na mikono yangu. Mkono wa kulia, wewe umebeba afya, wewe umebeba afya. Mapepo kuzimu, pale ambapo Mmekamata mkono wangu huu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mkono wa kushoto, wewe umepepa utajiri wangu, utajiri wangu, uchumi wangu, uchumi wangu. Shetani, achia uchumi wangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu. Damu ya Yesu ipite, ipite kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, uchumi wangu. Kila aina ya kaburi walilozika mikono yangu, achia, achia, achia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye mikono yangu, ipite kwenye makaburi yote yaliyomeza, yaliyozikwa mikono yangu. Damu, damu. Endelea, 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 endelea. Iombee tu mikono yako, iombee mikono yako, iombee mikono yako, iombee mikono yako kwenye redio, kwenye redio, kwenye TV online ambayo unatuangalia. Endelea tu kuombea, endelea kuombea, endelea kuombea hapo ulipo ambapo unaendelea kuombea. Ukisikia mikono inawaka moto, ukisikia kuna vitu ambavyo vinapita kwenye mikono, kimbia tu hapa mbele, kimbia tu hapa mbele, kimbia tu hapa mbele. Haya, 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 kila aina ya mapepo, kila aina ya nguvu za giza mliozika hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Haya, haya, ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikapite sasa, ipite, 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 ipite kwenye mikono yako. Haya, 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 kila aina ya mikatale, kila aina ya kamba, kila aina ya sanda, fire, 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 fire. Mapepo yanapigwa. Haya, haya, hayo makaburi yaliyozika hiyo mikono, napeleka moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Haya, haya, uchumi wake mliopindisha, uchumi wake mliovuruga, moto, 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 moto. Huo moto upite, huo moto upite kwenye mikono yako, huo moto upite. Hayo makaburi haribiwa, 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 haribiwa. Kamba zote, kamba zote za kipepo. Haya, moto unapita, huo moto unapita kuanzia hapa mbele kwenye madhabahu. Huo moto unatembea, huo moto unatembea, huo moto unatembea. Hayo mapepo ya chuma ulete yaliyokamata uchumi wako, fire, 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 fire. Haya, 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 haya. Piga, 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 piga. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, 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 inapita mpaka kwa huyo mganga, mpaka kwa huyo mganga waliyepeleka, waliyepeleka viganja vyako, waliyepeleka hao wasoma nyota wote, waliochukua nyota yako kwa njia ya mikono. Haya, haya, tunapeleka moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Hayo makaburi pasuka, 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 pasuka. Vibuyu vyovyote, uchawi wowote waliofunga mikono yako, haya moto, haya moto, haya moto. Ukiona mikono inawaka moto, kimbia tu hapa mbele kwenye madhabahu, kimbia tu hapa mbele kwenye madhabahu, kimbia tu hapa mbele, kimbia tu hapa mbele kwa jina la Yesu.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Achia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katikati ya hiyo mikono yako, e Bwana. Tunanyunyiza hiyo damu, e Bwana, iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe katikati ya mikono ya watoto wako jioni ya leo. Ninajua na ninafahamu, e Bwana, adui amezuia na kukamata mikono yao. Nami jioni ya leo kwa agizo la neno lako Jehova, ninasimama na hiyo damu ya thamani, ninatakasa na kuosha mikono yao. Ni wewe Bwana ulisema kwa kinywa chako utazibariki kazi za mikono yao, utawabariki e Bwana mashambani na utabariki na mjini. Nami jioni ya leo e Bwana, ninaachia damu ya Yesu katikati ya hiyo mikono yao iliyofungwa na kuzuiliwa e Bwana na kamba za mauti na kamba za kuzimu e Bwana. Mikono ya watu wako Mfalme imefungwa kwenye miti mikubwa, mikono ya watoto wako Bwana imefungwa kwenye makaburi. Nami jioni ya leo ninasimama na damu yako Yesu, ninapita katikati ya hayo makaburi, ninapita katikati ya hiyo milima, ninapita Ninapita katikati ya hiyo misitu e Bwana, ninapita katikati ya makaburi wanakofanya matambiko na maagano kwa ajili ya kuzuia mikono ya watu hawa. Damu yako ya thamani Bwana, damu yako ya Pasaka e Bwana, na ipite jioni ya leo, na ipite jioni ya leo, na ipite jioni ya leo. Nami ninakata e Bwana kila namna ya kamba, kila namna ya vitambaa vya sanda vilivyofunga hiyo mikono Bwana, mkono wa kulia Bwana uliobeba heshima na utajiri wao, nami ninaurejesha tena jioni ya leo, nami ninaurejesha tena jioni ya leo heshima yao, utajiri wao ninauachia jioni ya leo kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo mkono wa kulia e Bwana uliobeba wingi wa siku za maisha yao, nami ninauachilia kwa damu ya Yesu. Popote mkono wa kulia ulikokamatwa na kufungwa na kuzuiliwa, iwe ni kwa waganga, iwe ni kwa wachawi, iwe ni kwenye mizimu e Bwana, jioni ya leo ninasimama na hiyo damu yako Yesu, nami ninaachia hiyo mikono yao. Haya, achia hiyo mikono, haya, achia hiyo mikono, haya, achia hiyo mikono, achia wingi wa siku za kuishi katikati ya maisha yao, achia utajiri na heshima katikati ya mikono yao kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Haya, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, usinyamaze, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, peleka damu. Adui amegundua utajiri na heshima, wingi wa siku za maisha yako uko katikati ya mikono yako, nawe achia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye mkono wa kushoto, peleka damu ya Yesu kwenye mkono wa kulia. Bwana, tunaibeba hiyo damu yako Mfalme, damu ya thamani, damu ambayo e Bwana inaweza kuachia utajiri wetu na heshima yetu na siku nyingi za kuishi katikati ya dunia hii. Bwana, damu yako ipite Bwana, nami niniachia damu ya Yesu, fire in the name of Jesus. Damu yako Bwana na ipite kila namna ya asili za familia zao na mapizo na manuizo yao yaliyonuiziwa juu ya mikono yao, kufunga utajiri, kufunga heshima zao na siku za maisha yao. Damu yako ya thamani na isimame kila namna ya magonjwa ya kipepo yaliyopandikizwa katikati ya mkono wa kulia e Bwana, wenye wingi na heshima ya siku za kuishi, damu yako ya thamani na ipite e Bwana. Kila namna ya magonjwa ya familia ya kurithi yaliyoachiliwa kwenye mkono wako ya kulia e Bwana, damu yako ya thamani na ipite katikati ya huo mkono kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, achia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, achia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono kwa jina la Yesu.
Nyanyua tu mikono yako juu, nyanyua tu mikono yako. Kuna watu ambao wako hapa wameanza ujenzi, ulipoanza tu ujenzi, ulipotangaza kuwaja uanza ujenzi, ghafla unaona pesa zimekatika. Lakini kuna wengine kila wakikamata mshahara, huo mshahara namna ambavyo unateketea hapo katikati, hawajui umeteketeaje teketeaje tu. Unaweza kukimbia hapa mbele, lakini ukibakia hapo hapo unaweza kubakia tu. Nyanyua tu mikono yako mpaka juu. Nyanyua tu mikono yako. Bwana Yesu, ninairuhusu sasa damu yako ipite, ipite kwenye hiyo mikono. Yule ambaye kila akianzisha mradi, kila akianzisha mradi, huo mradi unafia hapo njiani, haufiki mwisho. Haya, kila aina ya mapepo, kila aina ya manguvu ya giza, in the mighty name of Jesus. Haya, ninairuhusu hiyo damu ya Yesu sasa ikapite, ikapite hayo mapepo yaliyekamata hiyo mikono, yanayevuruga huo mradi, yanayevuruga huo mradi, yaliyokamata uchumi, ili huyo mama asijenge, ili huyo baba asijenge. Moto, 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 moto! Haya, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, sanda zote. Haya, hizo sanda haribika, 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 haribika. Hayo mapepo, mapepo yaliyoingilia kwenye huo mtaji, hayo maroho ya mateni, fire, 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 fire. Haya, achilia tu moto, achilia, endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba. Bwana, ninawasogeza tena kwenye madhabahu yako watoto wako ambao wana maono ya kuanzisha miradi mbalimbali, lakini Bwana, kila wanapokamata huyo mitaji, hiyo mitaji inateketea. Wale ambao Bwana wameshika hela za mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara, adui shetani mlaaniwa unaingilia katikati ili kuvuruga huo mtaji. Haya, tunapeleka moto, huo moto wa madhabahu, huo moto wa madhabahu ukatembee. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikatembee, ikatembee kuanzia hapa mbele, ikapite, ikapite popote pale adui alipofunga uchumi wako, achia. Hebu sema, uchumi wangu, uchumi wangu, popote pale adui alipofunga, popote pale adui aliyeukamata, uchumi, uchumi, mapepo yoyote, Nguvu za giza zozote zilizofunga uchumi wangu, uchumi wangu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya maroho ya mauti yaliyoachiliwa kwenye uchumi wangu, moto, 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 ukafungue kamba zote. Haya, peleka moto, peleka moto kwenye biashara, peleka moto, peleka tu moto, peleka moto, peleka moto. Mapepo yoyote, pepo, pepo uliyekaa kwenye mishahara wake, haya, fire, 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 fire. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Hayo mapepo yanayoshikilia huo uchumi, haya, haya, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya. Achia uchumi wake. Haya, achia, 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 achia kila aina ya mapete ya Freemasoni mliyemvalisha hayo mapete kwenye hivyo vidole, haya mapete, hayo mapete, huo moto, moto, moto upite kwenye hivyo vidole, moto upite kwenye hivyo vidole, mpaka kwenye hicho kidole gumba, mpaka kwenye hicho kidole gumba, mpaka kwenye hicho kidole cha shahada. Huo moto, huo moto, huo moto ukatembee, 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 ukatembee. Makaburi yote, makaburi ya uchumi, fire, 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 fire. Haya, achia, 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 achia uchumi, achia, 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 achia. Achia, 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 achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake. Tunapeleka huo moto, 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 huo moto. Haya, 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 ukapite kwenye kila aina, ewe kamba, kamba za mauti zilizomeza huo uchumi. Fire, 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 fire. Huo moto ukapite, huo moto ukapite. Enyi wachawi mliyemeza uchumi wa huyo mama, achia, achia, haya, achia, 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 achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia sura yake, achia, achia vinyago vyovyote mlivyomvalisha hivyo vinyago ili kuua uchumi wake, watu wasione hiyo biashara, watu wasimuone hapo ofisini. Fire, fire, kwa jina la Yesu. Jesus. Ukiwa katika hali hiyo hiyo, shika sadaka yako, shika tu sadaka yako. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Katika mikono yetu tumebeba sadaka ambazo sadaka hizi ni mbegu ya kufufua uchumi wetu. Popote ulipokamatwa, popote uliposhikwa, tunaachilia sadaka hizi kwenye madhabahu yako, zikarejeshe tena uchumi, zikarejeshe tena uchumi. Wiki hii Bwana ni wiki ya urejesho kwenye maeneo yetu ya uchumi. Wiki hii Bwana ni wiki ambayo kwenye ofisi zetu pale ambapo tulikuwa hatuonekani, biashara zetu kama zilikuwa hazionekani, huduma ambazo zilikuwa hazionekani, afya zetu ambazo adui umezichezea kwa muda mrefu, hizo afya na chochote kile ambacho ulichukua cha kwetu unakirudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninawafunika watoto wako hawa wanapoachilia sadaka hizi kwenye madhabahu yako, wanapoondoka, Mungu uso wako kaende pamoja nao. Ninawaficha dhidi ya roho za visasi, dhidi ya roho za mashambulizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi inamisha kichwa, pokea baraka za Bwana.
Pokeeni baraka ya Bwana nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu kwa kumtolea Mungu, na niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walitukuze Mkono wako Baba, watu wauone, walitukuze jina